Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara kwa kushirikiana na Jeshi la Hifadhi TAWA Kanda ya Kaskazini tulifanya operesheni tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2023 majira ya usiku katika kijiji cha Madunga kilichopo wilaya ya Babati mkoa wa Manyara na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu wakiwa na nyara za serikali meno 6 yenye thamani ya shilingi milioni 1 na yenye thamani zaidi ya milioni 100. Watuhumiwa hawa ni Frank John, Bashiru Hari, Daniel Gabrieli. Hao wote ni wakazi wa kijiji cha Madunga na walikuwa wakisafirisha meno haya kwa kutumia pikipiki mbili, kwamba walikutwa na meno hayo kinyume cha sheria. Nitoe wito kwa wananchi kwamba waendelee kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na jeshi la uhifadhi ili tuweze kutokomeza uhalifu. Na niwatake wananchi kuachana na vitendo vya ujangili, kwani operesheni hizi ni endelevu na tutachukua hatua stahiki kwa yoyote atakayejihusisha na uhalifu au ujangili huu. Asante.
Twendeni.
Mengine yanatosha, mengine yatabaki.
Haya ndiyo meno 6 yaliyokamatwa na hawa watuhumiwa watatu. Kama nilivyosema, yana thamani ya shilingi zaidi ya milioni 100 za Kitanzania, ambapo tuliwakamata watuhumiwa hawa wakiwasafirisha kwa njia ya kwa kutumia pikipiki. Endelea kutoa.
Ngoja kamanda tupige picha kimoja.
Kuuawa kwa wanyama kama hawa ni wazi inaenda kuteteresha kabisa biashara yetu ya utalii, sababu tembo hawa kiikolojia tunasema ni keystone species. Ni mnyama ambaye anabeba ufunguo wa kufungua maisha ya viumbe vingine katika kila ikolojia anayoishi. Lakini pia tembo hawa wanalindwa na mkataba wa kimataifa wa CITES, mkataba ambao umelenga kulinda mimea na wanyamapori ambao wako hatarini kutoweka, ambao sisi kama nchi tulisaini na kuridhia tangu mwaka 80 na tunatekeleza mkataba huu. Ni wanyama ambao biashara yao ikiachwa bila kuwa inakuwa regulated, ni watakuwa hatarini kutoweka. Lakini pia kuondoka kwa tembo hawa kwa muda ambao wanaishi ni zaidi ya miaka 60 kama atakuwa katika maeneo ya asili. Ni wazi unaweza kuona ni namna gani kama tungepata wageni ambao wangeweza kuja na kupiga picha kwa kipindi chote na kubakia kuwa ni kivutio. Na pia nami nitoe rai kwa wananchi kuendelea kushirikiana na jeshi la uhifadhi ili kufichua na kutoa taarifa za wahalifu wanajihusisha na masuala ya kijangili na biashara haramu ya nyara. Asante.
Majina na cheo.
Ni kamishina msaidizi mwandamizi wa uhifadhi MP Manyenga, kamanda wa uhifadhi kanda kaskazini TAWA.
Hiyo M hiyo.
Majina mawili kamili, samahani.
Mbanjoko Peter Manyenga.
Banjoko.
Mbanjoko Peter Manyenga.
Banjoko.
Utawala Botanical.
Mkuu, sasa hivi tunaona kama matukio ya ujangili yanaripotiwa sana. Sijui kwa nini tunaona kuna tatizo gani ujangili kama vile unaibuka ibuka.
Ujangili si kwamba unaibuka, ni kazi kubwa tumefanya kama nchi kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, na ukiangalia haya meno ni ya muda mrefu pia, ninaonyesha kabisa ni wahalifu ambao meno haya waliyapata kwa njia wanazozijua na yalikuwa yamefichwa, na mara nyingi wanatumia njia ya kufukia chini, na hapa walikuwa wanajaribu kutafuta soko. Si kwamba kama unavyosema ujangili unaibuka, Ni kwamba bado wanahangaika kuangalia kama kuna soko mahali na wapi watapata. Ndio kama unaweza kaona haya meno ni ya muda mrefu na ni wazi kama unavyoona yalikuwa yamefichwa muda mrefu. Ni katika kuhangaika tu kuangalia kama je kuna soko au nini.
Hizo tunachukua au tunachukua kwenye coverage.
Hizi
Tunachukua tu kwenye coverage sababu nadhani
hii sio mbaya.
basi
Endelea.